Nimesikia mada imeletwa kwa meza ati tuchague nani akuwe president. So tukianza na Matiang'i. Matiang'i ndio wewe umekuwa performer for so long, ndio umequalify, lakini wacha usingizi. Nimesikia Kasongo alikuwa anasema kazi yako ni kukula ndizi mingi na kunyamba nyamba kwa miti. Hiyo ndo kitu sahii umeanza kufanya saa hii, which means kazi yako imeanza kulegea. Kama kazi yako ni kunyamba, basi tutakupeleka Kisii kule kwenye kuna mandizi mingi, uendelee kukula hizo mandizi mingi ukinyamba nyamba ndani ya shamba. Ile siku yenye utamaliza kunyamba ndo tutakuleta sasa uamue kenye utafanya. Meanwhile kazi yako iko safi, kukula ndizi mingi na kuharibu hewa ndo uwache.
Order, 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 member. Let us not use those some things like abusive languages. Huh?
Yes.
Let us just be straightforward. Then you discuss what is on the agenda.
Yes.
Hiyo si ni.
Hapana.
Alafu ukiangalia mwenzake mtu kama Kasongo, Kasongo naye hakuna mtu ajui tabia yake. Siku hizi hadi watoto wana watch news, wanataka kuona leo Kasongo amekuja na uongo gani latest, amedanganya nani, ni pesa gani ameahidi wa Kenya atafanya na hajafanya. Kwanza Kasongo alienda huko games haya akatenga 300,000 ya kuimarisha hiyo soko. Kwa hiyo kaunti yangu yenye natoka na hiyo soko nilitoka huko nimeconfirm hakuna Kenya amefanya. Tukiangalia mtu kama Kalonzo, Kalonzo inasemekana wewe umetengeneza tu jela, lakini Wakenya mmekuwa mkisema huyu jamaa ametengeneza tu jela. Hiyo jela ni ya kuweka Kasongo ndani. Kwa hivyo msiulize maswali mingi. Kasongo 2027 ikifika apigiwi kura. Sisi tunakuwa tunafanya election Kasongo akiwa ndani ya jela, na ndio kwa maana Kalonzo aliona afanye hiyo maneno mapema. Tukiangalia pia Sifuna, Sifuna ndio umekuwa tu ukisema sisi ndio Sifuna, na we pia we ni mchoyo, na ndio kwa maana hadi huwezi jibaia nguo. Kila soko na t-shirt ya black, ukienda kwa rally ubadilishi nguo, ujipendi. Kama huwezi jibaia nguo, sisi wa Kenya ndio unaweza tusaidia. Wacha uchoyo bwana, kiongozi lazima akuwe na roho ya kusaidia. Alafu sasa mada ya huo Kindiki na Kasongo. Huu Kindiki ni kama mpango wa kando. Huwa ameletwa tu kwa serikali na Kasongo. Yeye kazi yake ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir. Kila kitu yenye anaambiwa ni yes sir, hata kama ni mbaya. Kindiki hana manufaa kwa hii serikali. Kuna wakati watu wa media walimulika kwa kaunti yake, ikaonyeshwa ni unaingia hivi kwa class, badala uone mlango moja, unaona mlango mwingine imetoboka huko kwa kona. Ameshindwa kutengeneza mashule huku ushago. So unachanganyikiwa, darasa iko na mlango moja ama ni mlango tatu. So Kindiki, wewe tu uko hapo kufurahisha Kasongo na ufanyii wa Kenya kazi. We ni mtu umeletwa tu hapo ujaze kiti na ufanye si kiti ikuwe moto. So mi sijaona manufaa yako yote. Hiyo huo jamaa angetolewa hapo, weke hata Matiang'i ama mtu mwingine mwenye ame perform amekuwa serious hii Kenya. Hii maneno ya kuokota tu mtu unaweka kwa serikali venye unataka, mimi sifurahishwi nayo. So it is high time Wakenya tuamue ni viongozi wa gani tunataka, kama tutabebewa akili na wanasiasa ama sisi ndo tutawabebea akili. Alafu maneno Ol Kalou, Mr. Speaker, nimeona ati wananchi walikuwa wanapewa hizo mazuri mazuri na bado timu ya Kasongo ikashindwa hiyo UDA. Unajua Kasongo amesahau sahii Wakenya wako njaa. Sahii tunatumia akili, si kama kitambo.
Order, member. Order. Time's up, tafadhali. Nilipeana 4 minutes.